Ladies and gentlemen, I want to start by first of all thanking Kenyans for standing with me. That on my Facebook account, the moment I just put up to know, Kenyans were so much eager to know what I'm going through, how am I going. And within a short period of time, the video that I posted, it got up 1 million, 1.5 million, just few minutes, a few hours. That means that Kenyans loves me, and everywhere on X, it was about the trend, Salasya, and everywhere. On Instagram, it's about Salasya. Facebook, everywhere, TikTok is about Salasya and everything. First of all, I want to thank Kenyans for standing with me in solidarity, for showing love. And as they say, Kenyans, they watch, they listen, and they judge. And they judge. And what happened yesterday, it was a planned thing. It was a planned game. I remember I was the one who told the people to come to Nyayo. I made a statement, even before any leader made a statement, that on Sunday, that let us all be there. They took advantage because they knew I would definitely come, because I'm not a coward at all, at all. And yesterday, because I know football, it's a game that brings people together, whereby people with different ideologies, we put aside and we come as a nation called Kenya. And that's why I didn't come there with anyone. I didn't come with my bodyguard. I didn't arm myself. I was helpless. I was like with just a friend who just came with me along, tagged me along. And when I entered, it is something that was planned. And there is a person, they started warning me at the gate. Then when I went, they started like, there is one guy who was following me everywhere I go. I went up to the VIP, he's following me. He's following me. And even when you check that video, it was just like about 10 guys or so. And they can be known, because if it is something that was organic or not planned or natural, somebody will insult you there. He leaves you. Maybe you meet with other people, they insult you, but they are moving. But you'll see like the guy with, there's another guy even who has bragged on TikTok, wherever. And I saw him was there. And even there was another one, number 7, Chokora Msafi, I don't know, somebody of the sort. And you see, you could mark this guy. He went with me from all the way up to the time I was kicked out by them. The good thing is that I was having options. And the option that I was having was very deadly. Maybe we could be telling other stories today. Number one, I could have decided to go because of my life. I could have decided to go, and even that game could have been postponed. I could have gone even to the pitch and go and sit in the middle of the pitch. It was one option, by the way, I was having. And another option was very deadly. And if that one, maybe those guys, they start mob justice, because we also have other fans. It will have caused stampede. People could, and I thank God that I went alone. I didn't go with my bodyguards. I didn't arm myself, because that place could have burned. We could be talking, that was a disaster. Could have been a disaster as we speak right now. Could have been a disaster. Because
Asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao nataka kusema leo, tumeona Nyayo Stadium mtoto wetu PK Salasya akipigwa na wale goons ambao walikuwa wametumwa na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia wale goons ambao walitumwa na Raila Odinga, na ninajua wale wamepiga PK Salasya ni kabila moja. Hakukuwa na Mluhya hapo, hakukuwa na Mkamba hapo, hakukuwa na Mteso hapo, ni kabila moja inajiita Wajaluo. Sisi, mimi ni Mluhya, mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura, nikaandamana, ameingia kwa handshake na kura yangu, saa hii anakula minofu. Mtoto wetu PK Salasya si anachukia Raila, ni anakosoa Raila Odinga. Lakini kama nyinyi Wajaluo mumetangaza vita kati yetu, kati ya Waluhya na nyinyi, basi come baby come.
We are ready to fight you. And we are ready na sisi, si ati sisi ni waoga. Sisi Waluhya tunapenda amani. Lakini kama nyinyi mumeamua hamtaki amani, basi tangazeni. Alafu tupatane na hata huyo mzee wenyu Raila Odinga, ile siku atakuwa natua, akishuka tu hivi Western atarudi mbio. Nyi Wajaluo msijifanye mnajua vita. Hii vita sisi tunawasaidianga kama Waluhya. Lakini kama mnataka sasa hii vita tuitangaze kirasmi, hamuwezi kupiga kiongozi wa Western alafu tuwawache bure. Na mimi nataka kuambia wale vijana ambao walipiga PK Salasya, mtafute PK Salasya mumuombe msamaha. La sivyo, sisi kama jamii ya Western tutasanyana kama vijana wa Western, tutawatafuta. Na sisi hatutawawacha na hatutawapeleka kotini. Sasa tumetaka vita, si ati wanaume hakuna Western wako. Sisi tulitairiwa na kisu, my friend. Na kama mnataka hiyo vita kati yetu na nyinyi, tutapambana na nyinyi. Hamuwezi kudharau viongozi wa Western. Watoto wetu wanakaa wamenyeshewa, na Raila Odinga ndiye anatumana watoto wetu kudharauliwa na kupigwa. Mtoto wetu hapa nani Tim Wanyonyi alidharauliwa, akaambiwa awachane na ugavana, saa hii amerushwa. Mtoto wetu Edwin Sifuna saa hii vile tunaongea na nyinyi aongei, hana sauti, ni kunyeshewa, amenyeshewa. Alafu mko na guts ya kupiga PK Salasya. Mimi naambia Waluhya na Waluhya wanisikie, watoto wetu tunadharauliwa na hawa Wajaluo. Tafadhali inafaa tuamke chini na tuwaonyeshe vita yenye hawajaiona. Tupige tu mtu mmoja, mmoja tu. Nataka tu tupige mmoja, heshima itarudi. Wakiona kiongozi wa Western watakuwa wanamsalimia na heshima. Hawa watu hatujai wapiga. Watu wanafikirianga sisi ni mashemeji. Sisi sio mashemeji yenu. We are not Nilotes. Sisi we are Bantus. Useless. Unawezaje kushika PK Salasya? Na PK wewe pia wewe ulikuwa na bunduki. Ulikuwa unangoja Yesu akuje. Ulikuwa unangoja Yesu. Hao vijana saa hii tungekuwa tunaongea maneno ingine. Alafu tena tu unapanda gari unaenda. Sungenipigia simu. Unapigwa aje na magoons ati wametumwa na Raila Odinga? Unapigwa kiongozi mzima. Watoto wetu wa Luhya tafadhali. Na waambia hawa watu wa Nyanza wametangaza vita na sisi Waluhya. Tafadhali tusilale. Lazima tu protect viongozi wa Western. Kutoka kwa MCA hadi kwa governor. Hakuna kuachilia watoto wetu yoyote. Raila akikosolewa si ati anachukiwa, anaambiwa hii njia ndio mzuri. Lakini sio ati wewe unajua kupigana. My friend, tutakung'oa makende. Si ati sisi hatujui vita, tunajua vita, lakini ni vile tunaheshimu Raila. Hatutaki tumchafue jina yake. Sasa saa hii wameanza kuchafua Raila jina, ati yeye ndiye alitumana magoons kupiga PK Salasya. Na ni Raila Odinga alituma wale goons kupiga PK Salasya. And I'm telling Raila Odinga, shame on you. Unataka kuzeeka na aibu. Baba mzima, mtu mwenye tulikuwa tunaheshimu, mtu mwenye anajua democracy, mtu sijui, kumbe wewe ni kiongozi mwingine hakuna. Mimi nilikuwa naheshimu Raila, kumbe Raila pia anaweza kusanya vijana akawatumia. Vijana wenyewe wanaishi Kibera, nyumba ya mabati, watoto wao wanachezanga kwa sewage, mafi inapita, mtoto anakula, alafu anakusimama anakuambia heshimu Raila. Na Raila anaishi Karen. Hata ajui geti ya Raila ni wapi, hata ajui barabara ya Raila ni wapi, ako busy heshimu Raila. So kwende kwanza Raila Odinga akusaidie utoke Kibera kwa nyumba ya mabati, uache kunywa maji ya sewage, ndio kuja utuambie Raila Odinga. Si wenyewe tulikuwa useless. Tulikuwa hata ndio maana Raila alikuwa anatutumia. Wakati tulidambo Raila pap, at least inaishi two bedroom. Lakini wale wafuasi wote wa Raila Odinga ni chokora. Wanaishi Mukuru Kayaba, wanaishi Kibera, yani watu useless kabisa. Mimi mtu yoyote mwenye, mimi naambia watoto wetu wa Luhya, Wajaluo wametangaza vita na Waluhya na lazima tu revenge.
Hatuwezi kubali viongozi wetu kuchezewa hii game. Lazima tuta revenge hiyo kuchapa kiongozi wetu PK Salasya. We are going to revenge. Na hao vijana hatuwawachi, mimi nawaambia na I swear before God, hao vijana walipiga PK Salasya wakamrarua manguo. Mutoroke mahali mnaishi ama sisi tunawakuja, na hatukuji na polisi, tunakuja sisi wenyewe. Tutawatandika na tutawatairi. Stupid. Wanapigaje mtoto wetu? Nyinyi Wajaluo mnajifanya mimi unajua vita nyinyi. Tumetangaza vita na Wajaluo kuanzia leo. Sasa mjitayarishe.
I want you to read this. That the best way to take Kasongo home asubuhi, kwa sababu ataenda. Na sasa the best way kumpeleka hata bila kujibizana is to reignite the Gen Z movement. And the Gen Z movement is about issues. Mupeleke Ruto ile kona ya kuongea about issues. That guy will not vie even 2027. He will just resign and go home. That is a fact. I'm telling you, Ruto is trying so hard to revive the tribal wars in this country. I told you before even AUC happened that the person who wanted Raila aanguke was Ruto, akuja amsaidie kuanza vitu zinaitwa tribal wars and tribal cards in this country. Let me ask you, this huyu ni mheshimiwa wa huko Western. Alipigwa vita just because he has been saying that broad-based government ni mbaya. Just because he has been saying maybe at Raila ni conman. Akapigwa hiyo vita yote, damu imejaa kwa mapua. Let me ask you, if the Luhyas guys walikuwa kwa hiyo kiwanja, hiyo side Salasya alikuwa, unafikiri ni bloodshed gani ingemwagwa hiyo kiwanja wakitetea mtu wao? Because this is the game these people want us to take Kenyans. Watu wakae kwa makabila zao, kwa makabila zao, kwa makabila zao. And we will not allow that. Because Ruto want chaos in 2027, aone kama bado atapenya. Including even Rigathi himself, not even the Luhyas and the Luos fights. Rigathi himself in Nyeri could not even talk. Nyeri kwa nyumbani, hangeongea. Kulikuwa kumejaa goons being paid by the regime. Goons wanalipwa na serikali. So that even Rigathi cannot talk akiwa Nyeri. Because that's where Ruto want this country to gravitate towards 2027. I told you, my friends, we made a mistake as a country to allow Ruto to be the president of this country. Mtakuwa umepoteza miaka 5, hakuna development, pesa zote zimeibiwa, and at long last, Wakenya msipojichunga, my friend, mtaenda kwa chaos 2027. That's why I'm telling Kenyans, no matter how you feel anger, you feel agitated, that your MP amepigwa, my friend, let us not go that road. That's the road they want us to go, and we will not go it. Wapende wasipende, tutatoa Ruto wakiona kwa macho. We will take that man home. Because right now hakuna Mkenya mwenye hana akili na haoni that we have the wrong leadership in this country. Ati watu wanaamka, huyu mheshimiwa fulani amepigwa kwa sababu amesema this thing is bad. Oh, even a person cannot talk in his home area. Goons wamejaa hapo kwa mlango because he's saying this government is not delivering. No, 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 no. We cannot go that road. We cannot go that. I know before 2027, Ruto will have bought all the tribal kingpins of regions, all the people he think have influence of certain regions. Atakuwa amenunua wote because there is a lot of money in this regime. Mtu mwenye anaenda kanisa anatoa 120 million ya mchango, he will have bought all of them. But guys, let us remain united on issues. Huyu jamaa tutapeleka nyumbani. We will not go back to tribal things. We will not. Hata naambia Waluhya, hizo vitu mnasema oh Jaluo, achane nazo. My friend, we know what is going on. We know what is going on. And wapende wasipende, huyo Ruto wana defend, tutampeleka nyumbani.